E bana, nilikwambia wakali wa hizi kazi na ndo ile ambayo tunamaanisha vocal melodies, uandishi, utu uzima fulani hivi, ule utu uzima wa sanaa, unaelewa eh? Sio umri, yani utu uzima wa sanaa. Unaishi kwenye sanaa muda mrefu, unaijua, unaifanya unavyotaka. Leo ni tarehe 14 Nyerere Day, na tulikuwa tunazungumza mchana pale kwamba Mwalimu Julius alikuwa ni shabiki wa Marijani Rajab, alikuwa akimpenda sana, na mara kadhaa alikuwa anaalikwa kwenye shughuli za kiserikali na bendi yake ana perform. Kwa nini? Kwa sababu ya ukongwe wa Marijani kwenye muziki, uandishi, melodies, na alikuwa akijitoa kwenye jamii, anazungumza vitu vya ukweli, matatizo ya kwenye jamii yake. Alikuwa akiimba nyimbo za ukombozi pia Afrika, ameizungumza Tanzania, ameimba. Kwa hiyo palikuwa hakuna namna serikali ama viongozi wakuu serikalini kumwelewa na kupenda muziki wake. Sasa leo hii ukiona kijana kama Rama Dee, dada kama Lady JayDee wanakaa chini na kuyazungumza mazuri makubwa ambayo yanafanyika, unajiuliza kwa nini sasa, au sio bana, kwa nini serikali isipige hizo simu zisite, au sio bana? Bana, nimeyazungumza haya kwa sababu ninayo furaha, niko na Rama Dee, my big bro bana, muda mrefu sana hayupo hapa nchini, anaishi zake huko na familia yake. Mara moja moja huwa anarudi kututazama. Dada Jide najua yupo yeye, anaendelea kutupigia misosi mizuri mizuri, anatupostia tunaiona, lakini mziki pia anaendelea nao. Karibuni sana Jide, karibu Rama, karibu. Visemea viko hapo. Tony niko naye hapa pia, producer ambaye ameproduce Suluhu. Jamani, Suluhu ndio imetukutanisha hapa. Rama karibu, nimefurahi kukuona bro.
Mimi nashukuru sana.
Habari za miaka mingi sana, familia iko poa?
Poa sana, Mungu anasaidia, iko poa kabisa. Tuko na afya, tuko na afya nzuri na hatuna budi kumshukuru Mungu yani.
Tugeza mic kidogo nikusikie.
Yeah.
Umerudi Tanzania safari hii, unaona utofauti ni nini katika njia zako unazopita, maskani kwa washikaji, unaenda studio unatembelea, umesafiri umeenda Dodoma, njiani unaona nini?
Yeah.
Kuna utofauti wote?
Utofauti mkubwa sana lakini kikubwa mimi naona sasa hivi watu wamechangamka sana tofauti na kipindi cha nyuma. Yale mambo ya kuzugazuga yale kidogo yanapungua. Alafu pia environment yani kila unapopita sasa hivi unaona kabisa unatereza yani. Sio kama ile zamani kila mtaa ukipita unakuta vumbi. Sasa hivi bana, hali ni nzuri kusema kweli. Inapendeza yani. Hata ukipita mitaa ya Mwananyamala kule kuna taa usiku nini, yani vitu poa sana kwa kweli.
Bana, hiyo ni kazi kubwa ambayo imefanyika na serikali ya Tanzania kuhakikisha miundombinu inakaa sawa na nini.
Yeah.
Jide, karibu sana FNL, hapa ni nyumbani.
Asante.
Yes, na kumbuka The Dream Concert wakati inafanyika watu wakashangaa kumwona rais yuko pale akishuhudia burudani ikiendelea, tena imeandaliwa concert na mwana hip hop, tofauti na watu wanavyoizungumza hip hop. Kuanzia pale ukapata idea, ukapata chorus, ukaiona Suluhu, lakini ukuifanya na Rama Dee amerudi, mnafanya pamoja. Kwa nini imechukua muda mrefu kiasi hicho? Mbona isingeisha wakati ule tu?
Lakini haikuwa muda mrefu sana, miezi 6 haijafika.
Yeah, lakini kwako wewe, lakini kwa mashabiki ama kwa sisi wadau tulitegemea muda mfupi kutoka pale, sababu tayari mtandao ulikuwa unazungumza, Watanzania walikuwa wanazungumza.
Naona ni muda mfupi sana. Yeah.
Kitendo cha kumwona rais tu pale ilikuwa wow.
Yeah, kitu chochote kizuri hakitakiwi kufanyia kwa haraka. Na masuala ya muziki sio jambo papa papa pap. Ni lazima ukae utulize kichwa, uangalie production unaifanya, mashairi unayoandika, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda kufikia watu wengi. Kwa hiyo ni lazima uchukue time kidogo.
Vipi impact ya Suluhu? Simu zinaita, serikali inasema kitu haswa kutoka serikalini.
Marafiki zangu wananipigia simu. Wananipigia simu, wananipongeza, wananiambia wimbo ni mzuri.
Nini mmeona ama nini kilikuvutia? Ilikuwaje? Kwa nini? Sababu mimi nikumbuka nyuma hapo tweet zako kuhusu siasa na nini, naona ulikuwa ukitoa mawazo tofauti na vitu vingi ambavyo vilikuwa vikiendelea kwa wakati huo, na tayari wengi walishakupa jicho la upande wa pili, lakini ghafla tunaona upepo umebadilika. Kuna lolote uliona ama?
Mtu anapofanya kitu kizuri unaweza ukakizungumzia. Na kunapokuwa na mabadiliko, yawe ni mazuri au ni mabaya, Hauna budi kuongelea kama vyovyote ambavyo nilikuwa nikiongelea kuhusu kitu chochote ninachokiona, vivyo hivyo nimeongelea kwa hiki ninachokiona kutokana na Suluhu.
Oh, yeah. Niambie kuhusu wasanii wa kike hapa Tanzania. Tumeona tamtaja mtu kama Nandy. Nandy tayari ni mke wa mtu, yuko na mtoto. Ingawa vijana wanasema bana game yetu bana, ukishazaa ukishaolewa imeenda na maji, imeisha hivyo. Lakini nimeona naye pia anahamasisha wasichana kukutana pamoja ili kuiweka game yao juu kidogo. Lakini kuna baadhi ya wadau pia wanasema kufanya kazi na binti ama kuwekeza kwa binti ni mpango mfupi, si mpango mrefu. Kesho kesho kutwa nakwambia na mimi mabidi msubiri kidogo ajifungue na nini. Unataka kusema nini kuhusiana na game ya mabinti hapa Tanzania? Wakati fulani uliwachapa kidogo, ulisema unasikia sauti ya mbu mbu wengi. Tuko wapi sasa hivi? Kama dada.
Nafikiria hamna shida yoyote kwa mwanamke kuwepo au kutokuwepo. Ni dhana tu.
Hata kutokuwepo jida.
Mbona wapo? Yaani sasa hizi mbona wapo wengi sana.
Wapo wengi, lakini zile nafasi za juu, zile A-list sasa hivi, at least sasa hivi wanatajwa kwenye matuzo makubwa, majina unayaona miaka.
Yeah, ukikompare na miaka ya nyuma nafikiri sasa hivi tofauti ni kubwa sana.
Yeah. Sawa. Rama,
Yes, mzee mzima.
umerudi tu umechapwa na Suluhu. Uko na project zako nyingine, dada tukaamua mfanye kazi pamoja ama ni vipi?
Yeah.
Sababu ni muda mrefu, sitaki kuamini kama Suluhu tumemaliza kaka.
Ni kweli sasa hivi tuna baada ya hii project tuna project nyingine na Lady JayDee, tumeamua kufanya album moja ya pamoja, yeah, ambayo itakuwa na nyimbo kadhaa na nafikiri watu wataambiwa tarehe ngapi tutaweza kuiachia hiyo album na kila kitu, lakini kuna kitu kikubwa sana ambacho kinakuja.
Nice.
Tumeona kwamba nafikiri sauti yangu, nafikiri chemistry zetu, yani mimi na JayDee, yeah, yani vizuri sana.
Na mshafanya nyingi nzuri bwana.
Kwa hiyo tukasema oh, lazima nafikiri tufanye kitu kikubwa zaidi au tufanye kitu kizuri zaidi, tuunganishe hizi sauti au tuunganishe mashabiki wetu, alafu wapate burudani nzuri. Yeah.
Sure. Una hapa juzi kati miaka mitatu minne nyuma, tasnia ya uandishi ni kama imekosa thamani wazi wazi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Vijana ambao walikuwa wakiandika sasa nao wameamua kuimba kwa sababu wanasema hawapati maslahi, ama hata wale ambao wanaoandikia pia hawaonyeshi yani kuwathamini.
Yeah.
Una uandishi mzuri sana, unafanya hiyo kazi, mtu akija ama mkizungumza business umwandikie.
Ndio. Unajua mimi sifanyi hiyo biashara, lakini napenda kumwandikia mtu ambaye naona huyu anaweza kuimba, anaweza kuimba huyu.
Ni wewe sasa upende mwenyewe.
Yaani mimi mwenyewe nipende, yani nikipenda au naweza kupenda mtu pia aniandikie. Yaani sio mtu yeyote tu aniandikie. Kwa hiyo kama mtu mwimbaji mzuri nimempenda, namwandikia tu, hamna shida kabisa.
Sasa hujaona waimbaji wazuri ufanye kitu, usituache hivi bana.
Wapo, lakini unajua yani artist wengi wa Tanzania jinsi ninavyowaona wao wenyewe wanajiwekea matabaka yani mengi. Umenielewa? Sasa unapojiwekea matabaka hata zile baraka yani za Mungu nazo zinakuwa hazikufikii.
Matabaka kwa maana yani hawasapotiani ama
Sasa unajua wewe unapokuwa umefika sehemu, jua kwamba umefikishwa na Watanzania. So na Watanzania ndo wamebeba kila mtu.
yeah.
Sawa? Kwa hiyo ni vizuri sasa wewe kuelewa kwamba hiyo nafasi ambayo unayo ni vizuri mkashare na watu wengine, mkashare na wasanii wengine, mkaweza kufika sehemu ile ya juu. Yeah. Sasa hivi yani jinsi ninavyoona mimi, yani tupo na nafasi kubwa sana wasanii wa Tanzania, lakini unakuta kuna drama ambazo sizielewi. Kwa mfano wewe sasa hivi una project yako unatoa, sawa, alafu unakuta kabla hujatoa hiyo project, yani wasanii kama 10 yani wanatangaza siku hiyo ya project, sawa, siku hiyo hiyo wanatangaza nao project zao, hata hawajapanga hawajaplan chochote.
Yeah.
So unakuta, ndio maana unakuta artist anaonekana
Kwa nini usitafsiri kama ushindani? Tunaona watu wako kwenye business zao, acha wafanye shughuli zao.
no. Sasa kwa yeah, ushindani upo, lakini hii nchi sio nani, sio kama Marekani. Umeona, Marekani kuna series nyingi yani.
Okay.
Umeelewa? Yani kama hii Tanzania moja zipo nyingi pale ndani Marekani. Umeona?
Lakini bado kuna utaratibu pia. Unapomwona artist mwenzio anatangaza biashara yake sasa hivi, sawa, unampa nafasi, mnamsupport, then mtu mwingine anaingia anapewa nafasi, mnamsupport, so wote mnafika juu. Sasa mpo katika shimo moja, mnavutana miguu, yani huyu anataka kupanda, unamvuta anashuka chini.
Sana. Hayo ndo mapambano tuliokuwa nayo mjini kaka.
Yeah. Sio mapambano wala sio mapambano.
Karibu Dar es Salaam. Eh?
Ndio maana sasa unaona
Hapo kuna trending, kuna number one trending, kuna views, kuna mambo mengi kaka.
Hizo namba tu, hizo ni namba tu ambazo trending sasa hivi, yani unaweza kutrend yani kwa kitu chochote.
Sikupenda kwao.
Mimi mwenyewe hapa nikitoka na box yangu na trend.
Nakubali.
Yeah, yani trend zivyo tu.
Yeah.
Yeah.
Tony anafurahi, anacheka tu hapa. Naomba microphone izungumze na Tony bwana kidogo. Eh bwana. Unamsikia kamkubwa anachosema?
Yeah, nimeimagine hiyo kutrend na boxer hiyo, da mzee wangu.
Unaweza kutrend anytime tu. Eh. Rama Dee huyo na kipara chake afu yuko na hiyo faster hiyo kaka hiyo. Chap kwa haraka. Nipe experience yako brother kufanya kazi na Lady JayDee na Rama Dee. Rama anakwambia anaandika kwa mtu ambaye anakubali, anafurahia anachokiona kwake. Kwako vipi mzee?
Okay, kwanza naweza nikasema kwa JD tuseme hii sio nyimbo ya kwanza kufanya naye.
Yeah.
Nishafanya naye albamu ya 20 ya Jide, ila kwa Rama Dee ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuwa naye studio na kufanya naye kazi. Yeah, so for the first time ilikuwa changamoto za kawaida. Unajua msanii mara ya kwanza unapokutana naye lazima ujue sehemu anayoimbia au group analoimbia ni lipi. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto hizo za hapa na pale, lakini tuliweza kuzisolve. Yeah.
Basi sawa bana, dada Jide yuko humu ndani, Rama yuko humu ndani, Suluhu ndo ambayo tunaizungumza. Juzi nimeona ume introduce live performance hivi karibuni, sema wow, alafu baadaye kidogo kama imestopishwa hivi. Nini kinaendelea Jide? Mtu ambie.
Ipo, tunasubiri kutangaza tarehe.
Okay. Sisi ni wenye kusubiri bana. Rama, kuna lolote la kumaliza ndugu yangu?
Lolote la kumaliza ni kama hivyo tu, na nasisitizia kwamba tulichokipanga tumekipanga kwa muda mrefu na sio kitu cha kubabaisha, umenielewa? Kwa hiyo naomba sana pia mashabiki wetu waelewe kwamba mwendelezo wetu ni mzuri, so washirikiane na sisi kupata kile ambacho tumekipika yani.
Yeah. Bado uko hapa nchini kwa muda kidogo.
Bado nipo mpaka nimalize jambo langu ambalo limenileta.
So kwa wale ambao wanaweza kucheck kufanya makolabo na nini, uko free ama pana utaratibu maalum?
Hapana, mimi namba yangu inafahamika, yani inafahamika na ipo wazi, so wanicheki tu yani kwenye Instagram au wapi, wanitumie wimbo kama mzuri nafanya, kama sio mzuri nitawaambia tu sio mzuri.
Haina noma, shukran sana.
Yeah.
Dada Jide, kabla hujaondoka nikupe factory moja wapo kati ya nyingi kwenye Bongo Flava. Wataalamu wa mambo wanasema katika 90% ya hit songs za Bongo Flava kuna sauti ya Lady JayDee. Hii ni kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Maanake si kazi ndogo ulioifanya, kazi kubwa sana.
Untouchable.
Untouchable kweli. Na hivyo umeniambia hiyo live performance inarudi hivi karibuni. Kama machozi hivi irudi hivi ifanye mambo yake. Kuna magoma mengi yamepita pita juu juu. Nimeona juzi Mandojo na Ndomokaya wamechapa chupa ya video yao, ngoma ya miaka mingi sana, ni kama wameirudisha hivi. Ufikiri kufanya kitu kama hicho dada?
Mimi sijafikiria hivyo. Yaani sasa hivi kitu ninachofikiria ni nyimbo zingine mpya na project mpya ambayo inakuja. Yeah, lakini ni jambo zuri isipokuwa haiko kwenye mpangilio wangu.
Yeah. Haya bana, dada Jide, una plan ya kustart music?
Hakuna mwanamuziki yoyote ambaye huwa anastaafu. Hata wanaosema wanastaafu huwa wanarudi.
Ala.
Yaani either tu kwa kuchoka jambo fulani unaweza ukasema, lakini muziki ni addiction. Ni drugs, unaacha vipi?
Kuna muda unafikiria uimbe tu.
Unapata arosto. Lazima urudi.
Haya bana. Basi tuitazame Suluhu bana. Naomba uitambulishe mwenyewe Jide.
Au sio bana, hii kazi tukaitazame, na kama kuna lolote tutakumaliza hapo si mbaya, ukasema na Watanzania Afrika Mashariki na kutazama.
Karibuni sana mtazame video ya wimbo wetu mpya Suluhu, lakini pia tutakuwa na concert hivi karibuni na mkae tayari kwa albamu ya mimi na Rama Dee.
Hilo nafikiri ni zuri sana hilo la mwisho. Kaa tayari, album hivi karibuni.
Friday Night Live.